Baba na mke kaona mke sawa. Kilio kilio, nashindwa uvumilivu. Mtihani wa baba, mtihani wa baba.
Karibuni.
Tunashukuru. Vipi mmeo yupo?
Hapana, ametoka.
Tulikuwa tunapita tukaona sio vibaya tukuja kukupa hai. Na pia kuna ujumbe wako.
Ujumbe wangu? Upi tena?
Mimi na bi mkubwa wako ni marafiki na hata mumeo ananifahamu. Lakini Lamu ukimwangalia kwa sasa amebadilika sana. Na hii inatokana kwamba kuna mwanamke kule mtaani kwetu wanapendana.
Hapana. Haiwezi kutokea kitu kama hiko.
Kendi mdogo wangu, mwanaume habishiwi. Kaa uchunguze na ujue. Kwa sababu unapombishia mwanaume hujui huko nje anafanya mangapi. Ninachokusii, chunguza. Utakapojua, mimi nipo pale nyumbani kwa ajili ya kukusaidia. Njoo na mguu wako, nitakusaidia. Hata mimi mume wangu alikuwa hivyo hivyo, alianza majegeka, lakini nilimdhibiti na sasa hivi katulia, tuna amani. Ni hayo tu. Tulikuwa tunapita tumekuja kusalimia. Utamsalimia shemeji yangu. Kwa heri.
Salama. Wewe Lamu wewe. Umetoka wapi mbona umechelewa kurudi?
Mke wangu. Yaani hautambui matatizo niliyokuwa nayo?
Usinishike. Nenda kaoge. Hivi kwa nini umeanza usaliti siku hizi?
Usaliti. Kwanza unaongea nini wewe?
Maneno yangu yanashangaza au yanachekesha? Hebu amka hapo. Lamu amka. Wewe, nakwambia amka. Dada, nampenda sana mume wangu dada yangu. Lamu amebadilika, hata sijui amebadilikaje dada yangu. Yaani nampenda na sijui hata nimfanyaje ili arudi kama zamani.
Sasa uligunduaje? Maana ulitubishia.
Nimegundua jana usiku dada yangu alivyorudi, hata kusalimiana tujasalimiana, moja kwa moja kaenda kitandani. Nimemtengea chakula pia hajala. Dada yangu roho mimi inaniuma.
Pole sana mdogo wangu. Mimi machozi yangu nilimlilia Keshi tu na sio mtu mwingine, lakini nitakusaidia. Ngoja niingie ndani mara moja nakuja.
Shika. Hii inaitwa wa kwangu mwenyewe ni kiboko. Ni nini hii dada? Hiyo ni dawa ya mapenzi. Unamdhibiti mume wako, unaitia kwenye chakula kidogo tu, mara mume anakuwa wa kwako.
Lakini mi dada, mi naogopa.
Sasa unaogopa nini? Mimi nakupenda mdogo wangu, na ndio maana nakupa hii dawa. Hata wewe ukila haiwezi kukuzuru, ila yeye itamfanya akupende zaidi kuliko mwanamke yeyote nje. Yaani unaweka tu kidogo kwenye chakula, unashindwa nini?
Sawa.
La, mdogo wangu, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Nataka mmalize tofauti zenu wewe na ndugu yako kesho, ili maisha yaendelee.
Kaka Mofi, nilizani labda unaniita kikazi. Kama ni hayo achana nayo.
Unajua nini Lamu, nyinyi ni ndugu, sawa? Mpeane muda wa kusikilizana, mmalize tofauti zenu hizi.
Kaka Mofi, kamwe siwezi kupangua msimamo wangu katu. Kumbuka kwamba kaka Keshi ndo adui yangu wa kwanza, na kamwe siwezi kuketi kiti kimoja na kaka Keshi ambaye anahitaji kutoa uhai wangu kwa sababu ya kisa mali.
Lamu, hebu nisikilize kwanza mimi, sawa? Fuata ushauri wangu, kila kitu kitaenda sawa. Kwa nini unakuwa hivi?
Kaka Mofi, kaka Keshi ana uwezo wa kuondoa maisha yangu kisa mali. Kama nivyo niache.
Lam?
Familia ya watoto wawili iliongozwa na baba mwenye akili alowapenda kweli wanae. Akaona wape mtihani utakaombaini yupi mwenye mapenzi ya kweli, mwenye huruma kweli.
Hii ni nini? Mke wangu nakuuliza hii ni nini? Unataka kuniwekea nini kwenye chakula? Mke wangu, unaniwekea nini kwenye chakula?
Mume wangu, naomba unisamee. Hiyo ni dawa ya mapenzi. Nataka nikuweke kwenye chakula ili usinisaliti. Mimi sina nia mbaya.
Imetoka wapi? Nakuuliza imetoka wapi?
Anifa ndo alonipatia hiyo. Kwa akasema mwekee mume wako kwenye chakula ili asikusaliti na umweke kwenye kiganja chako asikuokute.
Lakini hii familia inatetea nini familia yangu? Mke wangu unakosa kutambua kwamba yani ukipewa kilema mamangu unapewa na mwendo. Kwa nini unataka kuendeshwa mke wangu? Kumbuka mazuri yangu mamangu. Subiri, nitafanya jambo.
Naomba nisamehe mume wangu. Nisamehe baba.
Mke wangu, kulikoni wewe? Umepatwa na kipi?
Nisamehe mume wangu.
Sawa, nikusamehe kwa kosa gani? Sawa. Kama yale mengine tayari yameshapita.
Hapana baba, mimi nimekukosea. Nisamehe.
Mke wangu, hebu please, hebu naomba utulie. Tulia kwanza basi.
Amekuja tena.
Nani?
Ananiua baba. Ataniua. Baba, naomba nisamehe, mimi nasema ukweli.
Mke wangu, hebu.
Usiniue, nasema ukweli.
Ni nini? Kulikoni? Tafadhali, hebu basi nisikilize basi.
Mimi nasema baba usiniue.
Ni nani atakayekuua? Hebu ni please niambie mimi. Mimi ndo mume wako. Nani atakayekuua?
Akaondoka, ameondoka baba.
Nani?
Ameondoka mama, mimi nasema kweli.
Basi tulia basi. Mungu wangu.
Mimi nasema ni kwa kweli baba ataniua.
Basi. Basi hakuna atakayekuua, mimi nipo sawa.
Mimi nasema ukweli, nisamehe.
Basi basi.
Mimi nimekukosea.
Sawa, nimeshakusamehe. Tulia.
Nisamehe. Nisamehe.
Basi sawa,
Mimi nasema ukweli, nasema.
sawa, basi. Kaka Samofi.
Kilio, kilio, oh, msiba wa maumivu, baba na mke kaona mke sawa.
Anifa, hebu tuambie kwamba ni kitu gani ambacho kinakusumbua.
Naomba mnisamehe sana kwa kitu ambacho nimekifanya. Sikufanya kwa nia mbaya, lakini yote nimefanya kwa sababu nampenda sana mume wangu na sihitaji kumpoteza.
Sawa, utompoteza kwa sasa.
Mimi ndo niliweka sumu kwenye chakula cha baba.
Keshi, Anifa, mnaitakia nini familia yangu?
Hebu tulia kwanza, usio na jaziba. Hapa pana makubwa kuliko ulokuja nayo wewe. Kaa chini kwanza.
Kae chini.
Ehe.
Na pia nilimpa sumu mke wa Lau na kumwambia ni dawa mapenzi, lakini ilikuwa ni sumu kwa ajili ya kumuua mumewe.
Anifa! Anifa! Niache kwanza, niache kwanza. Niache kwanza, niache kwanza.
La unisikilize.
Niache kwanza.
Hebu twende nje, twende nje. Twende nje kwanza, twende. Twende. Okay, Anifa. Shaba yako ilikuwa ni nini mpaka ukafanya yote haya?
Niliamua kufanya yote haya kwa ajili ya kulinda ndoa yangu, maana mume wangu ananichukia sana. Baada ya yeye kutokuteuliwa kwenye usimamizi wa mali, nikaona njia ya kufanya ni kuwaua wote ili mume wangu awe na amani na furaha katika haya.
Anifa, ni nani alikwambia kuwa na tamaa ya mali? Eh? Ni nani alikwambia kuwa mimi na tamaa ya mali? Ulikosa kitu gani kwangu wewe? Kaka Samofi, mimi bado nampenda mke wangu sana. Nampenda Anifa sana. Kitu sichokijua kaka Samofi, Anifa na kiumbe changu tumboni. Anifa na mwanangu tumboni. Anifa, nakuomba nenda ukachukue kile kilicho chako uondoke nyumbani kwangu kabla sijabadilisha maamuzi yote juu yako. Bila hivyo nitakufanya kitu kibaya mno.
Anifa, kitu ambacho ukijui kwamba sisi tuna ushahidi wa kila kitu ambacho umekifanya.
Na tukiamua kufungulia kesi ya mauaji unapotea. Si umeelewa?
Hanifa, toka nyumbani kwangu.
Sifa ya mkwe awe na nidhamu, tamaa za kakoso binadamu, katenganisha baba na mwanae wa damu.
Relax.
Inauma, mzazi ni moja angemtunza, mzazi ni moja angemtunza, mzazi ni moja angemtunza na kumwangalia.
Sawa. Don't panic. Sitting down. Sit.
Inauma, mzazi ni moja angemtunza, mzazi ni moja angemtunza na kumwangalia, kumwangalia. Mtihani wa baba.
Keshi, unafuata nini nyumbani kwangu? Keshi, unafuata nini nyumbani kwangu?
Naam ndugu yangu, tafadhali sana nakusihi. Nimemleta mkeo. Na kuomba sana ndugu yangu, ugomvi wangu mimi na wewe, tafadhali sana usihamishe kwa mke wako. Tupigane mimi na wewe, tuuane mimi na wewe, tuumizane mimi na wewe, lakini mtoto wa watu abaki kuwa salama.
Ah. Umeshapandikiza ugaidi. Ndio unataka aje kunimalizia? Umeshampa chuki ndio unataka aje kuniua?
Unasema kitu gani wewe? Eh? Ni kitu sijakwambia Lamu. Mimi sina hatia yoyote ile. Tambua kuwa haya yote amefanya mke wangu mimi, na ndio aliyemuua baba yetu sisi.
Kabla sijakufanya kitu chochote kibaya, Keshi naomba ondoke.
Sawa, siondoki na ufanye chochote unachokitaka, na ikibidi niue ili ulizike.
Naomba
Hebu acheni basi. Sasa kama Keshi hana hatia mbona?
wewe mwanamke nitakuua, naomba ondoke. Nitakuua.
Tafadhali mwache.
Naomba ondoke.
Ninyi wote ni wanangu. Mbona mnapoteza imani za upendo? Nini sasa mnachokifanya? Kwa nini mnagombana? Nyote nyinyi wanangu, hamna haja ya kugombana.
Ni familia ya watoto wawili ilongozwa na baba mwenye akili alowapenda kweli wanae. Akaona wape mtihani utakaombaini yupi mwenye mapenzi ya kweli, mwenye huruma kweli. Mtihani ukaleta maafa, ukawatenga wazuri na wabaya, kweli akashindwa kumsitiri kipindi yuko hai. Mtihani wa baba, mtihani wa baba, mtihani wa baba, mtihani wa baba. Kilio, kilio, oh, msiba wa maumivu, baba na mke kaona mke sawa.